Yes, uhali gani mwanamichezo? Alwatan Abdulaziz naitwa hivyo, nyuma ya kamera ni King Mweta. Tupo mtaani kuweza kuzungumza na wanamichezo. Wanamzungumziaje Pape Ousmane Sakho? Wanamzungumziaje kwa kile ambacho amekionyesha tangu kutua kwake Simba mpaka katika mchezo wake dhidi ya ASEC Mimosas? Ile acrobatic unaifahamu mzee wangu. Twende tukasikilize namna gani watu wanavyomzungumzia Pape Ousmane Sakho. King Mweta nyuma ya kamera, tunadhaminiwa na K4S Security, Vunja Bei, Fabulous, Robi Sportswear, Merere Sportswear pamoja na GF Trucks and Equipment Limited. Twende mtaani tukawasikilize wanamzungumziaje Pape Ousmane Sakho.
Mchezaji mzuri, ana kiwango, anaonyesha kila akipewa nafasi, anaonyesha alichokuwa nacho kutoka kwenye miguu yake ya dhahabu. Sakho kwa hapa Bongo Bongo nahisi hamna, labda mbele kidogo, labda naweza kufananisha na Sadio Mane, japokuwa anatoka timu moja, lakini yule pale jamaa anajua, sema ndio hivyo.
Pape anafananishwa na Sadio Mane.
Sema ndio hivyo nyota tuseme, yule jamaa anajua. Akipewa nafasi achezei, anakupa kwenye nafasi ya kufunga anafunga, akumpa toa pande anatoa pande. Ana uchoyo wote anatoa. Yule mwamba anamjua, anamuelewa tu kiufupi. Ningekuwa karibu ningempa zawadi yoyote.
Ningempa zawadi yoyote.
Yule mwanangu.
Kiuhalisia kwamba tukiachana na ushabiki nini, lakini Sakho yupo vizuri. Mi ni shabiki wa Yanga, lakini kuhusu Sakho, Sakho namuelewa. Kweli mshikaji anauweza.
Kipi hasa kinakufanya umuelewe Sakho? Kitu gani kinamtofautisha na wachezaji wengine?
Yaani kiuhalisia Sakho ana vitu vingi sana. Ana uwezo wa kucheza mpira mwingi, chenga vibaskeli kama vile. Kwa mimi waga na enjoy sana nikimcheki, japokuwa mimi ni shabiki wa Yanga.
Sakho habari nyingine. Sakho habari nyingine.
Usajili umetiki sasa hivi mambo hamna maneno maneno, wao wanahitaji muda.
Hamna kuhitaji muda. Yule Sakho talent, yani nature mpira anaujua kama Miquissone.
Wewe unamfananisha na mchezaji gani Sakho?
Sakho mimi namfananisha na Miquissone.
Vile vile.
Miquissone.
Umetofautiana jezi tu namba.
Jezi tu namba na mtofautiana. Na msimu ujao Miquissone anarudi pale. Huku Sakho huku Miquissone. Chama cheza namba 10 pale.
Wameisha.
Yanga anapata tabu sana.
I say Pape Ousmane Sakho ni bonge la fundi, bonge la mchezaji. Yaani hamna mchezaji yoyote Tanzania anayemfikia. Labda yani ni labda aje mwamba.
Mwamba nani?
Chama.
Okay, Clatous Chota Chama ndo kidogo anaweza kafanana kidogo na Sakho.
Ya. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, fundi wa mpira.
Kipi kinakufurahisha kwa Sakho? Kipi kinakufurahisha sana?
Ubani, ya.
Akishangilia burudani kabisa.
Sana, raha sana.
Wewe unafikiri Sakho anaweza akawafunga hata watani siku ya yani ikitokea mechi ya Simba na Yanga?
Ya, lakini tu kwamba yani nafasi. Akipata nafasi anafunga. Lakini ikishindikana basi hamna budi.
Sakho ni mchezaji wa kipekee. Cha kwanza ni kwa hapa Bongo. Mchezaji mmoja hatari sana. Huwezi ukamfananisha sijui na kina Mayele, wakina Saido. Hapana, bado level iko chini. Hawezi wakamfikia mtu mbadi sana Pape Ousmane Sakho.
Wewe unamfananisha Sakho na mchezaji gani labda?
Kwa wapi yani?
Kote kokote Tanzania na nje ya Tanzania.
Kwa hapa Tanzania hakuna. Anayemfuata hapa bado sijaona.
Ila kwa nje ya Tanzania kwa maana dunia nzima.
Kwa dunia nzima naona kidogo at least taweza kaja kwa Sadio Mane.
Pape Ousmane Sakho ni mchezaji mzuri sana. Kwa sisi wachezaji wa Yanga huwa tuna pressure kubwa sana tunapomuona mtu kama yule.
Okay.
Ya, na hatupendi sana kukutana na mtu kama yule kwa sababu yule mtu ni mtu mbaya sana. Kwa sisi wana Yanga tunamjua vizuri yani kutokana na tiktak zake anazopiga nini mishemishe uwanjani, huwa tunashtushwa sana na vitu kama hivyo.
Wengi walikuwa wanasema lile goli la Pape lile na la Mayele wanayafananisha pale. Wewe unaliweka lipi la kwanza?
Ndio kama yanafanana lakini katika ujuzi umezidiana. Ya, kwa sababu ukimwangalia pale Sakho alivyofunga ile goli la jana, alikuwa amezungukwa na watu wengi kidogo. Unaona? Kwa hiyo wale watu ilikuwa ni vigumu sana kuwatoka na kuweza kupiga tik-tak, lakini akawa amefanya utundu huo. Lakini siku zile ukiangalia ile goli alikuwepo Faisal na Mayele hapa pembeni. Kwa hiyo ile ngoma alikosa Faisal ndo akaenda kuipiga Mayele. Kwa hiyo ukiangalia hapo kwa ufundi kidogo huyu kamzidi mwenzetu kidogo.
Sakho unamfananisha na mchezaji gani?
Sakho kwa hapa Tanzania au nje?
Kokote pale.
Sakho bwana mimi nikamfananisha na Lewandowski.
Lewandowski, Robert Lewandowski.
Ya.
Mwananchi wewe.
Ya. Yuko vizuri sana udogo mwenyewe namkubali. Yaani licha ya kupenda mpira, yani tusikubali sana timu, tukubali pia na vipaji vya watu. Ya tukiangalia sana utimu tutakuwa tunakosea.
Sana wachezaji watatu wa wananchi, Sakho mmoja.
Ambao watatu ni kina nani wa kwanza?
Wa kwanza wanamuita yule kiberingi wao nani huku?
Saido.
Ah, sio Saido, Morocco.
Morocco.
Morocco wa kwanza.
Yaani Pape, Wa pili.
Wa pili nani huyu?
Fuadi au nani?
Fuadi. Wa pili nani huyu?
Mayele au nani?
Ah, sio Mayele. Mayele kidogo anajua jua, anajitahidi kidogo. Wa pili Saido Ntibazonkiza.
Ntibazonkiza.
Wa tatu nani huyu?
Watatu.
Wamchukua kutoka nani? Azam, Shua Boy. Shua Boy.
Okay, kwa hiyo hapa tuweke sawa. Pape Ousmane mmoja sasa ambao ni Saido.
Yanga watatu. Saido, Ntibazonkiza, Shua Boy na Morocco. Sakho mmoja. Yaani hata wewe umeona jana bao la jana, bao la kideo lile limeingizwa katika goli bora. Afrika ndo wanachambua sasa hivi lipo goli bora katika mechi za jana.
Bila shaka lile ndo litakuwa.
Lile ndo goli la wiki, mchezo wa jana yote. Lile ndo goli la wiki.
Kitu gani unahisi Pape Ousmane Sakho anacho tofauti na wachezaji wengine?
Kitu ambacho anacho Sakho, la kwanza sio muoga. Akishika mpira anamfuata beki wa timu pinzani, amhofii. Umeelewa? Hicho ndo kitu cha kwanza kabisa. Yaani alichokosa kidogo nguvu. Nguvu ndo ambazo yuko tofauti na Luis. Luis alikuwa na nguvu kidogo. Miquissone alikuwa na nguvu. Sakho nguvu hana kidogo. Ila ni sawa na Miquissone, kaza nguvu tu. Ndio pishana hapo.
Mwanangu mimi nikushukuru mwanangu.
Ah, poa. Ila Sakho anatisha mwanangu.
Sakho anatisha kuliko wachezaji watatu.
Wachezaji wa Yanga watatu, Sakho mmoja Simba. Sakho sio poa. Ila forward Simba ndo wanatukwamisha kidogo. Basi. Forward zile Simba. Sakho hamna shida mwanangu. Ile mchezaji tumepata. Yaani ule ndo urithi kutoka kwa faza yetu Zakaria Spop, maanake alituletea kana bado tutamkumbuka. Na kweli tutamkumbuka kwa mchezaji ule.
Sakho wajina wangu ni hatari sana. Yaani ile ni hatari.
Wajina kumbe.
Mimi naitwa Osmani. Simusikia nimkwambia bwana naitwa Osmani bwana. Kwa hiyo yule bwana ni hatari sana. Kwa kweli sijui nisemeje kuhusu dogo, ni hatari sana. Mimi nizungumzia tu ni kwamba kuhusu Pape Sakho na Miquissone. Sakho yuko juu sana. Ni hatari.
Lile goli jana unaambiwa sauti likauka.
Sauti yangu kama unavyosikia, hii sauti imekauka kwa sababu yani nilikuwa nalia, nashangilia kiasi kwamba michozi inanitoka jana. Mbagala ilikuwa Mbagala pale naangalia kwenye ubanda ule nimetulia. Bwana ndugu yangu. Ni hatari sana kwa kweli. Hakuna siku nina furaha kama siku ya leo na jana. Vinginevyo zidi hapo. Upande wa pili wangeongea maneno mengi sana. Wangeongea maneno mengi sana. Oh, Mayele sijui goli la mwaka. Dogo akamba sasa kama ni hivyo basi tutulie. Jana bwana kafanya mambo yale.
Dakika 9 tu kambani.
Hatari sana. Ni hatari sana kwa kweli.
Unalizungumziaje lile goli?
Lile goli bwana ni la kimataifa kwa kweli. Tena lile unaweza ukaenda benki ukakopa hela. Lile goli unakwenda benki, unakopa fedha na unapewa.
Lile tu.
Tena bila wasiwasi.
Unaenda benki unaambia bwana
Bwana, lile goli bwana mimi hapana bwana. Mimi naomba mnikopeshe pesa kidogo nikamwone yule dogo.
kwa hisani ya goli la mwaka.
Kwa lile goli lile. Asante, hatari sana bwana.
Nipe hichi kitu.
Ndio.
Kwa hiyo Sakho, hakuna mtu kama Sakho Tanzania.
Hakuna mtu kama yule tena.
Unamfananisha Sakho na nani?
Ilikuwa Miquissone ndo anacheza ile kitu, lakini Sakho yuko juu sana kwa kweli. Na mimi naamini kabisa pale Simba akai yule mtoto, yule Simba atapiga hela ndefu, watauzwa kwa hela nyingi kabisa kabisa.
Yes, hivi ndivyo ambavyo wananchi na wanasoka wameweza kumzungumzia Pape Ousmane Sakho. Wanaposema wananchi na maanisha wana michezo wa Tanzania nzima wameweza kumzungumzia Pape Ousmane Sakho. Sina lingine la ziada, nakwambia tu kwamba tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji bora wa malori aina ya FAW bila kusahau mitambo mepesi aina ya XMG. Tunadhaminiwa pia na Vunja Bei, hawa ni wauzaji bora na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons pamoja na Lipuli. Pia tunadhaminiwa na Fabulous, wauzaji wa perfume na manukato bora kabisa Afrika Mashariki yote, wanapatikana sehemu moja tu Sinza, madukani. Lakini pia tunadhaminiwa na Robi Sportswear, wauzaji bora wa viatu na raba za aina zote. Tunadhaminiwa pia na Merere Sportswear, wauzaji bora wa vifaa vyote vya michezo, wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Mafia. Alwatan Abdulaziz naitwa hivyo. Nyuma ya kamera ni King Mweta. Endelea kutazama Mpenja TV.
Goal!